Habari zenu wapenzi wajukuu zangu, nawakaribisha sana katika darasa leo, nawakaribisha sana katika kipindi cha leo. Mimi niko salama, niko poa, niko msupa, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Niwakaribishe sana katika darasa leo, wapenzi wajukuu zangu. Hapa mbele unaona kuna udi unaitwa sand udi, na udi ni udi wa vijiti, wapenzi wangu. Maswali huwa yanakuwa ni mengi na hili somo huwa nalirudia mara kwa mara kwamba bibi wewe unatumiaga udi gani bibi ambao unatumia wewe katika shughuli zako, kwenye biashara zako, kwenye dua zako nyumbani, wewe huwa unapendelea kutumia udi gani? Umeona? Udi wa vijiti. Watu wengi wamekuwa wakiuliza mimi nichome upi? Kwa leo sasa pia tena nataka niwajibu kwa wewe ambaye unatamani kujua ni udi gani ambao bibi yenu huwa anapenda kutumia. Udi ni huo, jina Sandalwood. Kama hivyo umeona unakuwa na nembo za kama nini tembo tembo hivyo, alafu uko hivi ndani. Kwa mimi huu ndio ambao huwa natumia. Alafu pia harufu yake huwa naipenda sana, iko vizuri, lakini pia ninapokuwa natumia nikiwa nafanya ibada zangu ama dua zangu, basi huwa zinakwenda vizuri na ninakwenda kufanikisha kile kitu ambacho nakipenda ama kitu ambacho nakitamani. Lakini kuna watu wengi sana huwa wanakosea jinsi ya kuchoma udi. Udi hata kama ni nyumbani sawa, utakuwa unauwasha. Kuna vitu vingi ambavyo inatakiwa pia viwepo nyumbani kwako wewe, ili mambo yako hata ya familia yako pia yaweze kwenda vizuri. Kwanza wajukuu zangu, hakikisha nyumba ambayo unaishi ama familia yako, hakikisheni mjitahidi kuwa na yale matendo mema ya kuweza kumpendeza kwanza Mwenyezi Mungu. Unakuta nyumba nyingine wanakuwa na ile hali ya matusi, kauli mbaya, vitu vibaya, wana matukio mabaya, yani labda uzinifu, vitu, yani wanafanya matendo ya ajabu ajabu. Nyumba inakosa kuwa na upendo, vurugu haziishi, alafu wewe unakuja tu unachukua kitu kama hiki unakuwa unachoma kama yani unachoma tu tuseme ile tu ili mradi kwamba mimi nikifanya hivi kinakuja, lakini umechoma hapo hapo unaendelea na matusi, kelele, yani nyumba inakuwa patashika, inakuwa haieleweki. Inatakiwa kuwa na misingi mizuri katika familia kipindi unachoma udi. Pia nyumba iwe safi, safisha vizuri. Vitu ambavyo havitakiwi nyumbani inatakiwa viende vikachomwe sehemu ambayo itakuwa ni sahihi kwenda kuchomea. Lakini pia itatakiwa nyumba ambayo vyumba vingine vinakuwa na giza, inatakiwa pia kuwe kuna taa, wekeni taa, nyumba isiwe inapenda kukaa na giza kwa muda mrefu. Vyumba vingine vina kama vyumba havisafishwi, vingine vinafungwa miaka na miaka, haitakiwi. Vyumba vyote vitumike ama vitumike, inatakiwa viwe vinasafishwa, vinafunguliwa madirisha nyakati za asubuhi. Yani nyumba hakikisha iwe safi, ndipo unapokuwa unachoma. Sasa udi unaweza ukachoma asubuhi sana kipindi ambacho jua linachomoza, lakini pia na jioni, ama kuna masaa maalum ambayo unaweza ukawa unaomba wewe kufanya ibada yako yote kuhusu tatizo lako lolote, pia unaweza ukachoma udi na ukawa unaomba kile ambacho unakitaka. Lakini kwenye biashara hakikisha unawahi asubuhi kwenda kwenye biashara yako. Jamani, wahi kwenye biashara yako asubuhi, sio wewe unafika sehemu yako ya biashara muda ambao unajisikia. Muda mzuri wa kufanya dua katika biashara ni asubuhi. Wahi asubuhi sana, fungua biashara yako, fanya usafi, choma udi wako, omba maombi yako wewe ambao unayataka katika biashara yako, basi utaona mambo yakienda vizuri. Kama unafanya mpaka usiku, basi ikifika mida ya saa 12 pia utaweza ukachoma. Na huwa inasaidia kufukuza wale viumbe ambao ni wabaya na kukuletea wale viumbe ambao ni wazuri, ambao wanaweza kukusaidia wewe kufanikishia mambo yako mengine katika biashara. Hata vijicho pia, watu walio vijicho kufanya biashara yako isiende, basi itaweza kwenda vizuri. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia udi wa vijiti. Lakini pia nilikuwa najibu Lile swali ambalo watu wengi sana wananiuliza kwamba wewe huwa unatumia udi upi? Mimi ndo natumia huu. Nimekuwa nikiwaonyesha kila wakati, lakini bado nakuja kuulizwa maswali kwamba jamani bibi, mimi huu unaotumia mbona kama naona vile haviendi, wewe mimi nataka wa kwako jamani. Sasa ndo huu, nenda kautafute tu utaupata ukifika hapo. Ama unaweza uka screenshot hii picha ukaenda kuambia kwamba mimi nataka udi wa sandalwood, basi ukapata na ukapatiwa. Unakuwa sio ukasema mimi tu niliona hivyo, ulikuwa una mara nyingi unakuwa na kikaratasi kama hivi, kikaratasi karatasi cheupe, kwa hiyo unakuwa kwa ndani ndo unaingia kwenye box. Basi wapenzi wangu, mimi kwa leo naishia hapa. Kama huja subscribe basi unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.